Naona Yanga msimu huu amekusanya alama nyingi kwenye idadi ya mechi kama hizi kuliko msimu uliopita, lakini ukija kwenye comparison ya performance, kile ambacho tunakiona kiuchezaji, kuna kitu ambacho kimepungua hasa kwenye hizi mechi kubwa. Ukiangalia leo Yanga dakika ya kwanza mpaka dakika 33 Yanga hakuwa ameshambulia kabisa golini kwa Azam. Amekuja kushambulia dakika 33 mpaka dakika ya 40. Baada ya kushambulia pale akapumzika, dakika 43 tena akashambulia tena, lakini baada ya hapo kipindi cha pili ameshambulia dakika 63 mpaka dakika ya 70. Baada ya hapo hakukuwa active zaidi ya hizi dakika 2 za mwisho kabla ya zile za mwamuzi ndo alionekana kushambulia, ndo likatokea ile concussion ya Dube na whatever, lakini in fact hakukuwa na mashambulizi mengi sana. Sasa inawezekana kuna vitu viwili hapo. Inawezekana Yanga kwenye mechi hizi kubwa wanacheza kwa kujilinda sana ama wanakuwa waoga, sijui, lakini kitu ambacho kinaweza kaonekana ni kwamba mwalimu anahitajika kufanya kazi ya ziada kuscrew performance hii, kwa sababu kama utaendelea kucheza hivi dhidi ya Azam unacheza low block, na kwenye muda mchache ambao Yanga walishambulia golini kwa Azam walionekana pengine wanaweza kashambulia wakawa hatari kuliko zile mara nyingi ambazo Azam amepossess sana mpira leo, lakini level ile ya kushinda ama level ya kupata matokeo nafikiri ilihitaji zaidi ubora wa Young Africans zaidi ya ule ambao wameonekana leo.
Kwa hiyo huo ni ukweli mtupu kwamba mwalimu anaingia kujilinda kuliko kushambulia.
Absolute, yani hiyo inahitaji sasa uwe huna uwezo hata wa kujisimamia kuvuka barabara ndo utapinga, lakini mechi hii ya Simba Yanga walizuia sana, the same hata kwa mechi ya leo Yanga wamezuia sana. Sasa sijajua kama ni mpango kazi wa mwalimu kuzuia ama ni wachezaji wenyewe ndo ambao utekelezaji wa mbinu ya mwalimu unakuwa mgumu.
Pengine unafikiri wanawini wapi Azam FC kuwawini hasa hawa majanti wawili wa ligi kuu soka Tanzania bara wanaonekana kuwa na viwango vizuri hivi karibuni?
Nafikiri ni confidence tu, kwa sababu kama una nafasi ya kupossess mpira unaweza ukapossess kwa kiwango kile. Ilichobaki ilikuwa ni namna gani unavyokuwa mbunifu, lakini Azam pamoja na kupossess mpira kwa kiwango kikubwa, ungeuliza goli la Azam litatokea kwa nani ama litatokea wapi, nafasi gani ambayo Azam ameitengeneza nafasi rahisi, bado ilikuwa ni changamoto. Nafikiri mwalimu pia Florent Ibenge atakuwa amestruggle namna ya kuwafanya, kwa sababu kwa mfano alivyoingia Jean Jacques Ngita, sina kumbukumbu kama kuna movement yoyote ambayo ameipelekea ambayo pengine ingeweza kubadilisha kabisa mchezo. Kwa mfano leo ukiuliza nafasi gani ambayo Azam angepata goli, utasema labda ni ule mpira wa kuchipu ni mrefu aliopiga Faisal, si ndio? Lakini kinyume na hapo huoni nafasi clear ambazo zilikuwa zinatengenezwa ambazo unaweza kusema hasa hapa tumlaumu striker. Yaani kila timu ilikuwa inacheza na ilivyofika dakika kama ya 79 kila mtu ilikuwa aheri hata sare, matokeo ya aheri hata sare yalikuwa yanaonekana pa.
Ngita anaikaba timu.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu si kila siku ataperform kwa nafasi yake, unategemea zaidi goli, lakini mipira mingapi ambayo amelishwa ambayo tunaweza tukamlaumu kwa sababu alivyokuja kusimama alisimama kama mtu ambaye anasubiri mpira wa kulishwa, lakini mpira gani ambao amelishwa ambao tunaweza tukamlaumu hata mmoja tu, utakubaliana na mimi? Hamna. Kwa hiyo sioni maajabu yoyote ambayo tungeweza kusema tunatarajia makubwa sana. Kama lingetokea goli it's okay, ni football, lakini mechi hii pengine kwa lugha ya kimtaani wanasema ingechezwa hata dakika 120 goli lilishakuwa gumu hapa.
Faisal Salum anaonekana kuwa ni mchezaji gumzo sana kwenye hii michezo mikubwa. Pengine ni mchezaji wa namna gani na unamuona wapi kwa kiwango chake?
Leo tukianza kusema Faisal ni mchezaji wa namna gani, hakuna asiyejua ubora wa Faisal Salum Abdallah. Kinachobakia ama kinachosalia ni ile tu mwendelezo kutoka mechi moja hadi mechi nyingine, na kama kiendeleza kile ambacho anakifanya sasa hivi anaweza kudeliver zaidi ya hivi, kwa sababu hakuna asiyemjua Faisal tangu Faisal kwa si ambao tumeona tangu kicheza Maisara, wala usishangae hiki anachokifanya sasa hivi. Ni mchezaji mwenye confidence tangu angali mdogo, ni confidence tu na kushinda mipira mingi, lakini pia kuwa na hakika kufanya risk taking. Huwezi ukashinda mpira kama muda unamwona anaamua tu, kuna kirungu kimoja akakichomoa hapo, Zimbwe kakiblock, si ndio? Huyo ndio Faisal ambaye wengi tunamfahamu. Yaani mtu yoyote anayemjua Fei kumuuliza sifa zake, kuacha popote anapiga. Kwa hiyo sikushangaa hata performance aliyoionyesha leo wala mechi kubwa, always Faisal ana deliver.
Pengine nikikwambia uchague man of the match kwa upande wako ni nani na kwa nini yeye?
Nimemwona amepewa Faisal, lakini kwangu ningempa James Akaminko kama ni Azam FC, lakini kama ni Young Africans nafikiri Duke Abuya alikuwa na mechi nzuri sana. Na labda mimi ni question kitu hapa, mtaniwia radhi ambao mtakwazika.
Sijui mwalimu wa Yanga naona nini ambacho si hatukioni kwa Mudathiri. Nafikiri Mudathiri alikuwa na game bora sana leo. Sijui mwalimu ilikuwaje akamtoa, na mimi nikifikiri sabu ya kwanza ya Yanga ilipaswa kuwa ya Laurindo Depu. Depu ni fox in the box, the same kama ilivyotokea mechi ya Simba, anasubiri mpira unaotua kwenye eneo la mwisho, lakini Mudathiri ndo alikuwa mchezaji ambaye alikuwa na touches nyingi zaidi kwenye ile eneo la mwisho la Yanga, na ukizungumza mchezaji ambaye angeweza kuinfluence goli muda wote alikuwa Mudathiri kuliko Depu. Sijui mwalimu anaona nini ambacho sisi hatukioni mpaka anamtoa kila mechi, lakini nafikiri mwalimu mwenyewe anajua zaidi kwa sababu ana train nao, lakini kwa Mudathiri haya nafikiri alikuwa na performance bora na hakustahili kutoka kwa muda ule. Kwa hiyo ni kama mwalimu pia aliua mechi yeye mwenyewe.
Kiwango cha Allan Okello unakizungumziaje?
Oh, mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ukisema ni mbaya lazima uwe na sababu nyingi sana, kwa sababu timu inayozuia muda wote utauonaje ubora wa Okello? Okello ni offensive minded mchezaji, hajatengenezwa kwenye misingi hiyo ya kuzuia dakika nyingi. Leo unamweka kwenye eneo ambalo anakimbia mita karibu 30 ndo alikute goli, hawezi kupa kitu chochote cha tofauti. Kwa hiyo ni swala la Yanga wenyewe kwenye matumizi yao, wamtumie vizuri, wanaweza kupata kitu cha tofauti.
UPETE, kumekuwa kuna malalamiko kuhusu marefari katika mchezo wa leo. Umelionaje hili swala?
No, wasizungumzie marefa, sizungumzii kabisa marefa kwa sababu mimi ni kama wewe tu, nilikuwa natazama mara moja. Mimi natangaza mpira, sivyo? Na ninayetangaza nakuwa kwenye heka heka zaidi pengine kuliko aliyekuwa anatazama, si ndio? At least ningeweza kuona marejeo, ningeliweza kuwa na maoni tofauti nayo, lakini kwa kile ambacho mimi nakiona mara moja siwezi kucomment chochote, nitakuwa namuongopea hata Mungu wangu.
Huwa tunatarajia ndani ya dirisha dogo wachezaji na usajili huwa anakuja moja kwa moja kwenye kikosi, lakini tunaona Buba toka asajiliwa hapati muda wa kucheza. Pengine ni mchezaji ambaye amekumbwa na majanga gani?
Ni performance tu, kwa sababu hauchezi kwa dua, yani lazima uperform. Ukiona wewe mchezaji mpaka useme Mungu akinijali nikaamka salama, wewe mpira kwako utakuwa mgumu. Lakini kwa Buba Jammeh anahitajika kuongeza performance yake, wala sio kitu kingine. Shortcut ya kucheza ni kuendelea kuonesha performance ama kuendelea kuonesha uwezo bora. Kinyume na hapo hakuna miujiza. Kwa mfano mechi kama ya leo Buba Jammeh ungemchezesha wapi?
Winga yoyote.
Winga yote unamtoa nani? Kwa hiyo bado ilikuwa ni ngumu. Nafikiri pia mwalimu wa Yanga anajua kwa sababu anaona wanavyotrain, anaona wanavyocheza kwenye mechi. Buba Jammeh ana kasi lakini sio stiff kwa kiwango ambacho Yanga wanaweza kawa wanahitaji.
Shukran.
Shukran.